Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi anara al-kauna kullahu biwujudi sayyidil kauni Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, yako masomo ambayo yanapatikana kwa munasaba wa jambo hili linalofanyika hapa, jambo linamhusu mtoto, na hapa kumefanyika dua ya kumwombea mtoto. Lakini dua ni kitu muhimu sana kwa mtoto, haswa dua ya mzazi kwa mtoto wake. Inakumbukwa kwamba Bi Maryam katika vitabu vya tarikhi alizaliwa mama yake akiwa na umri wa miaka 86, Hanat binti Faqudh. Lakini alipopata ule ujauzito akaweka nadhiri kwamba mimi nikizaa mtoto, Mwenyezi Mungu, naweka nadhiri ya kwamba nitamfanya awe ni muharrar. Muharrar ni ule mtumishi wa Baitul Muqaddas, msikiti ule Baitul Muqaddas ndo anaitwa muharrar. Lakini hawi isipokuwa mtoto wa kiume. Qur'ani inasema falama wadha'aha, alipomzaa ule mtoto, qalati inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'tu walaysa dhakaru kal untha. Alipomzaa alisema kwamba Mwenyezi Mungu, nimemzaa mtoto wa kike, na mtoto wa kike huyu kwa hakika hawezi akawa muharrar, sio mtumishi wa Baitul Muqaddas. Kwa hiyo akasema walaysa dhakaru kal untha, na hakuwa mtoto wa kiume ni kama hakuwa mwanamume ni kama mwanamke. Wa inni samaituha Maryam, si ndio? Na mimi nimemuita Maryam, lakini ninachokusudia ni dua hapa. Wa inni u'idhuha biha wa dhurriyataha minashaitani rajim, na mimi namuombea kinga kwako, hifadha, sio peke yake na kizazi chake chote, kutokana na shari ya shetani mwenye kukaa mbali na rehma. Hapa tuonyeshwa kwamba ilikuwa ni mtindo na ni sunni, mwenendo wa waja wema wa Mwenyezi Mungu kuombea dua watoto wao. Kwa hiyo dua ni jambo ambalo ya mtoto ni jambo ambalo ni Qur'ani, ndivyo inavyotuambia kwamba tuombee dua watoto, haswa hifadha. Angalia huyu Maryam na utukufu wake wote, lakini anaombewa dua ya hifadha. Je, sisi watoto wetu ni muhimu sana kuwaombea Mungu. Lakini ukisoma Albidayat wa Nihaya na vitabu vingi tu vikubwa vya tarikhi, utaona kwamba yaelezwa kisa cha Bi Maria, Bi Amina binti Wahab alipofika umri ule wa miezi 6 ya ujauzito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika ujauzito ule wa miezi 6, utiati fil manam faqila laha innaki qad hamalti bisayyidi hadhihi al-umma faidha waqa'a ila al-ardi Faquli uidhuhu bilwahidi, hapo ndo ninapopataka, uidhuhu bilwahidi min sharri kulli hasidin wasamihi Muhammada, kwamba alijiliwa wakati mimba ni ya miezi 6 na malaika akaambia, hakika wewe umembeba bwana mkubwa ummati huu, atakapotua tu katika ardhi useme maneno haya, uidhuhu bilwahidi min sharri kulli hasidi, namuombea kinga kwa Mwenyezi Mungu aliyekuwa mmoja kutokana na shari ya kila hasidi. Hapa twapata picha kubwa kabisa ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Jibrili mwenyewe aliwahi kumwambia Mtume, ya Muhammad, qallabtu al-ardha mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammadin. Ewe Mtume sallallahu, ewe Muhammad, nimegeuza hii ardhi mashariki yake na magharibi yake, sijapatapo kupata mtu mbora zaidi kuliko Muhammad. Lakini pamoja na utukufu wake wote Mtume Muhammad, mama yake anaambiwa atakapomzaa tu amuombe hifadha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amkinge na shari. Hii inatupa picha ya kwamba sisi tunahitajika kuombea dua watoto wetu zaidi. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anaombewa Mungu, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, basi sisi tuna haki zaidi, tunahitajika kuomba dua zaidi, kuwaombea dua watoto wetu. Na yaonyesha utamaduni huu wa dua ulivyoachwa ndio ni moja ya sababu ya kupotea kwa watoto wetu maadili yao na mienendo yao. Abdullah bin Abbas ambaye ni hibru ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye mwanawachuoni anayeambiwa ni mwanachuoni wa ummati Muhammad. Mama yake alikataa kumnyonyesha, inafahamika maarufu, aligoma asimnyonyeshe. Kwa nini asimnyonyeshe? Asema huyu mpaka akaombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kweli akapelekwa kwa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua, na dua ile ndio hiyo dua ya ilmu, Allahumma rzukuhu ilman, Allahumma rzukuhu ilman wa'allimhu ta'wilan wa tafsira. Mwenyezi Mungu ninakuomba mruzuku huyu ilmu na umpe tafsiri na taawili za aina mbalimbali za Qur'an. Kwa hiyo huyu ni sahaba wa Mtume. Kwa ni mwenendo pia ya maswahaba wa Mtume kuombea dua nani? Watoto wao. Hata yule Abdullah bin Zubair, mtoto wa Asma binti Abi Bakar, mama yake alikataa asimnyonyeshe mpaka apelekwe kwa Mtume kuombewa Mungu. Kwa hiyo mkusanyiko huu unatupa nafasi ya kukumbushana kwamba ukipata nafasi hakikisha unamwombea dua mtoto wako. Dua ya mzazi Mwenyezi Mungu ameiondolea pazia, haina pazia. Na mzazi bahati nzuri uwe ndiye mzazi, ndiye umuombe dua mtoto wako, ni jambo lilokuwa la kheri kabisa. La mwisho sambamba na hilo ni kwamba hata historia ya mtoto ni darsa, ni darsa ambayo inaweza ikatujibia maswali mengi. Kuna yule ni Ubayya bin Khalaf, au wengine wanasema ni Alwail ibn al-Asi katika riwaya nyingine, alikuja na kipande cha mfupa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimhoji Mtume kwamba we Muhammad, kweli kimfupa hiki kitafufuka, awe ni mtu, awe anatembea, anafanyaje?
Jawabu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Ubayy bin Khalaf ni historia ya mtoto akiwa ndani ya tumbo la mama. Aliambiwa angalie historia hiyo. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu. Inaanzaje pale juu pale? Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin faidha huwa khasimun mubin. Hivi hajui, hana yaqin, maana ile ni arruya kwa maana ya yaqini, ile katika falu yaqini ni ara kwa maana falu yaqini. Hivi hana yaqini, hajui mwanadamu anna khalaqnahu min nutfatin, au hata hiyo haoni mwanadamu kwamba tulimuumba kutokana na nutfa. Unajua nutfa ni, ukijua nutfa ni historia nzuri sana ya kukupeleka kwa Mungu vizuri. Nutfa wengine wanadhani ndio yale maji maumahin, yale maji dhalili. Sio yale maji. Qur'ani imefariki, farraka al-Qur'ana baina nutfati wal maniyya. Wal maniyyi pale iliposema alam yaku nutfatan min maniyyin yumna. Unaona kumetajwa vitu viwili, kumetajwa nutfa, kukatajwa na yale maji ambayo ni dhalili. Sasa mara nyingi watu nutfa wanadhani yale maji dhalili, lakini yale maji dhalili ni semen ile, ni yale maji ambayo ndani yake kunapatikana nutfa. Ndio nasema na nutfa kwa lugha itakayoeleweka vizuri ni mdudu, hasa kwa umbile lake dokta, maana ana acrosome, sio kichwa, alafu ana umbile la kati na ana mkia. Mdudu ndo anagawanyika sehemu hizo tatu: kichwa, kifua, mkia. Sio ndo characteristics of insect, sifa za mdudu wewe bwana. Kichwa, umbile la kati na mkia. Sasa nutfa ina kichwa, ina umbile la kati na mkia. Hii inaogelea katika maji yaliyokuwa dhalili, na ukiangalia kwenye hizo mashine ni wadudu kabisa, chungu nzima wanatembea tu, wanazunguruka. Madaktari mko hapa, mseme ndivyo sivyo? Na sio ndivyo sivyo, ubabe ni ni ya hakika. Sika kama nimewekea mtoto wa bunduki lazima useme ndio. Lakini wadudu wale wanazunguruka pale. Hawa wadudu hawa ndio Mwenyezi Mungu anasema alam yaku nutfatan min maniyyin yumna. Hivi mwanadamu hajui, hajui kwamba hakuwa nutfa. Sasa kwa sababu anataja nutfa na inatajwa ndani ya Qur'an kwamba hakuwa yeye ni nutfa. Nutfa haionekaniki kwa jicho, inaonekana kwa microscope. Ni kama aya hii pia inatutuma kwamba tusomee hizi fani, tusomee hizi fani, maana ili uwe na yakini anaoitaka Mungu. Ile anaosema awalam yara linsanu, hivi hana yakini mwanadamu, hana yakini mwanadamu. Sasa ili uwe na yakini uijue hiyo nutfa. Nutfa utaijuaje bila kusoma? Maana kama Mwenyezi Mungu atuambia kwamba hii fani nayo muhimu kusomwa fani hizi. Mimani yumna, unaona, kutokana na yale maji ambayo yalikuwa dhalili. Yale maji ndo maji yale ndo watu wanadhani kama ndo nutfa, lakini nutfa wanaishi pale kama unavyoona samaki wanavyoishi baharini, basi nao wanaishi pale. Lakini ili uwe wewe sasa ndo kivumbi, wale wanatoka mpaka bilioni 1 kwa mujibu wa kitabu Biological Science. Lakini siku hizi nadhani vitabu vingi vinasema zaidi ya bilioni 1. Lakini anayefanikiwa kuwa wewe sasa ni mmoja tu. Ni mmoja tu. Sasa Mwenyezi Mungu anamjibu, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ajibu kwamba alam yara linsanu anna khalaqnahu min nutfatin faidha huwa khasimun mubin. Hivi hafikiri, hajui, haoni, hatafakari mwanadamu kwamba alikuwa ni nutfa. Nutfa imeeleweka eh?
Ghafla anakuwa ni adui aliyekuwa wazi wazi. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa, na anathubutu kunipigia mimi mfano Mwenyezi Mungu, na anasahau asili ya umbile lake. Qal, anasema man yuhyil idhama wa hiya ramim, nani ataweza kufufua mfupa huu na hali ya kuwa huu mfupa umechakafuka, umekwisha kabisa, umekuwa ni dari sarima. Angalia Mwenyezi Mungu anamwambiaje Mtume, qul, sema, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, ataumba yule ambaye anaumba yule ambaye aliumba mara ya kwanza. Kwa sababu sisi asili ilikuwa mifupa, na unajua mifupa huku kwenye tumbo la mama ratiba yake inatokea wiki ya 6, siku kuanzia siku ya 42 ndio mifupa inatokea pale. Kunatokea huu sikivu unakuwa makini zaidi kusikia asamaa, alafu jicho linakuwa ni obvious sasa, ni jicho kabisa wiki 42. Ngozi ni wiki 42. Mifupa wiki 42 kwa mujibu wa kitabu Human Embryology. Human Embryology, lakini hiyo achana nacho. Kwa mujibu wa Sahihi Muslim, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha marra binutfati 42 laila, mwanadamu zinapopita nyusiku 42, nyusiku 42. Tafuta jicho la wiki ya 6 la ujauzito, mtoto anakuwaje? Ndio utaona ajabu hii. Ikivuka ile wiki ya 6, wiki ya 7, ni mtoto anakuwa kamili, umbile la binadamu linaonekana. Wiki ya 5 ya ujauzito mwanadamu sura yake haiko wazi, haiko wazi, lakini sura inaanza kuwa wazi anapopita ule usiku wa wiki ya 6. Na Mtume anasema idha marra binutfatin au binutfa, inapopita nutfa ile yule mtoto wa matumboni, 42 laila, wiki siku 42, ni usiku zile 42, ba'atha Allahu ilaiha malakan fasawwaraha, Mwenyezi Mungu anamtuma malaika kwenye lile tumbo, kisha Mwenyezi Mungu anatia sura kile kiumbe kilichokuwepo pale. Wa khalaqa sam'aha wa basaraha wa jildaha wa idhamaha, na Mwenyezi Mungu anaumba kule kusikia kwake yule, kuona kwake, jicho lake, ngozi yake na mifupa yake. Unaona hivi vitu vinne vyote vimetajwa kwenye human embryology. Kwa hiyo mtoto wa matumboni, mtoto akiwa tumboni, kabla hawa watoto tuliowakamata hapa sasa hivi, maisha yao yaliyokuwepo tumboni ilikuwa ni hivyo, na kule tumboni ni kipindi maalum, wiki 40 nadhani kitaalam ni wiki 40, siku 271. Ikizidi atatoka kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Hata ikiwa wiki ikiwa ni miezi 6 pia atatoka kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu akaleta kitu cha ajabu. Mtoto anaanza tumboni kusikia wiki ya 18. Wiki ya 18 ya ujauzito anasikia vizuri zaidi, anaweza akasikia mapigo ya moyo ya mama yake, anaweza akasikia. Lakini kuanzia wiki ya 25 na kuendelea, mtoto anaweza anasikia sasa vitu vya nje ya tumbo. Sasa kama nyumba yako ni ya mdundo wa mziki, ina maana yule mtoto anakuwa na habari za mziki pale. Inatakiwa mama akiwa mjamzito, wewe unajua hizi taaluma, ili ujue ni huyu mama kila wakati kusikizwa Qur'an, iwe mtoto anasikia Qur'an, kwa sababu wiki kuanzia ya watu wa embryolojia wanavyosema, kuanzia wiki ya 25 na kuendelea, Mtoto anasikia hata hivi vitu vya nje hivi kelele. Sasa kama baba ni mlevi, bila shaka na mama ni mlevi, na mtoto ndio yuko hivyo, unadhani hapo itakuwaje? Au makelele anayoyasikia ni kiasi gani na mtihani wake ni kiasi gani? Kwa hiyo pia jambo hili linatufundisha malezi ya watoto. Moja ya malezi ya watoto ni hiyo dua, lakini pia mtoto analelewa, asili yake ya kwanza kulelewa ni kumchagua kuoa, na yule unayemuoa pia kumchagua wa yeye kuolewa naye. Hii ndio senta kubwa ya malezi ya watoto, haswa mama. Mama atakiwa achaguliwe vizuri kwa makini, alafu ndo kumewekwa mtihani. Umakini unapungua sana kwenye kuchagua watu wa kuoa kuliko wao kutuchagua kuoa wa kuolewa na wanaume, sio? Umakini unapungua sana kwa mwanamume kwa sababu akishatanguliza matamanio, mwanamume hawezi kuchagua tena, hachagui. Na hata akitaka ushauri kwako anataka sapoti tu so kama kuja kutafuta ushauri. Matokeo yake ni kwamba malezi yanaanza kuharibika tangu pale anaposema nimekubali kumwoa yule. Ndio senta ya malezi inaanzia hapo, kwa sababu mathalan yule uliyemuoa kama ni mvuta sigara mathalan, mtoto anaanza kuharibika akiwa tumboni. Malezi yanaanza kuharibikia akiwa tumboni. Lakini kama pia mama anakula mirungi sana, mtoto pia anaharibikia akiwa tumboni. Kumbukumbu lazima zitakuwa mtihani. Sikwambii kama mama anavuta bangi itakuwa hatari kiasi gani. Mama ni mlevi, Inakuwa mtihani kiasi gani. Ndio maana nasema kwamba senta ya kwanza kabisa ya malezi ya watoto ni nani anayemuoa binti na huyu binti anaolewa na nani. Kwa hiyo lazima utafute mtu ambaye ana dini vizuri, na huyu mwanamume awe na dini na tabia. Nasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia hayo kwamba ukitaka kuozesha binti yako hakikisha kuna mambo haya, dini na tabia. Waweza ukaona kama kitu kimoja, lakini dini ndio inatengeneza tabia. Yawezekana dini akawa nayo, tabia zote kubadilika ikawa yabadilika moja moja na nyingine za chelewa. Anaweza akawa anaenda hija sana, anaswali sana, anafunga sana mwanamume huyo, anatoa sana zaka, anafanya yote, lakini tabia yake mbaya, sinawezekana ni mzinifu, ni kadha wa kadha, ni kadha wa kadha. Kwa hiyo yaambiwa mwanamume angaliwe dini na tabia ili kutengeneza mtoto mzuri huko. Afi sabikhati ayuha almagharuru tabni wa hal yubqi sibahu ala alasas. Msemaji mmoja akasema, akatumia fasihi kubwa sana hapa. Sabikhati ni ule uchafu unaopatikana juu ya maji, ule utando mpaka yale maji yanafunikwa. Maji yako chini lakini huwezi kujua ule uchafu namna ulivyotanda, ule ndio unaitwa sabakhati. Sasa Sayyidina Hussein bin Ali bin Abi Talib anauliza, afisabikhati ayuha almagharuru tabni, hivi kweli juu ya ule utando uchafu ule ambao ni utando wa maji, we mwenye kuhadalika unaweza ukajenga kitu pale? Labda umejenga. Anauliza, hal yubqi sibahu ala alasasi, je, ule utando mchafu ule unaweza kubakiza chochote kilichokuwa juu ya msingi? Kwa hiyo hapa ni kwamba huwezi ukajenga juu ya utando mchafu. Mtoto ni jengo, huwezi ukajenga juu ya ndoa mbaya. Kwa hiyo moja ya senta kubwa ni hivyo, kwa sababu kuna kukaa tumboni, mama akiwa mlevi na baba akiwa pia ni mkorofi, Anampa mtoto psychological violence mke wakati ni mjamzito. Baba vurugu kila siku, maneno kwa mke kila siku, tabu kwa mke, yule mtoto atakuwa vibaya ndani ya tumbo. Unafahamu? Yaani katika kipindi ambacho mke anatakiwa kuengwa engwa na kubembelezwa na kudekezwa ni kile kipindi ambacho ni mjamzito, ili upate tofari zuri, mtoto mzuri, mtoto wa maana. Lakini ikiwa ile mihasira yako ya kijingajinga ni wakati wote, hata mtu ni mjamzito unaleta tu mihasira kwamba mbona ili kopo limekaa vibaya, mbona TV wash, mbona mnawasha TV, ukiwasha ambia mbona mnaangalia mambo ya sofa. Utakuja kupata mtoto kiazi. Matokeo yake yanakuwa mtihani kwamba unamtuma nyama anaenda kuleta vibiriti vingi. Kichwani hamna kitu. Kwa hiyo malezi yanaanzia hapo. Ndio maana Sayyidina yule mzee Sirini, yule Sirin babake Muhammad bin Sirin, Sirin alikataliwa na Saidina Abubakar alipokwenda kuposa binti ambayo alikuwa analelewa na Saidina Abubakar, ndio mama yake Muhammad ibn Sirin. Alikataliwa. Kufika kule Saidina Abubakar hamjui yule, mimi wewe siwezi kukubali ukawa binti huyu, sikujui. Akasema mimi ni mtoto naelelewa na Anas bin Malik. Akasema basi kama umelelewa na Anas bin Malik basi umeshafaulu. Ni watu walikuwa ni watu wa namna hiyo, kwamba hakubali tu kwamba mahari kiasi gani, utalipa mahari kiasi gani. Akijua ni mkorofi anasema nakupa milioni 10. Wewe ukitaja milioni 10 kwamba mahari milioni 10, anakuambia milioni 25 nitatoa. Jua huyu kuna shida. Umefahamu? Usikubali tu kupokea. Lakini watu wa zamani ndio akapatikana Muhammad bin Sirin katika tabi'in. Tena baadhi ya watu wa hadithi wanasema yule na Said ibn al-Musayyab na Muhammad Sirin wakizungumza hadithi zao pamoja kwamba ni tabi'in, ni kwamba zile hadithi zina nguvu. Baadhi wamemtaja hata Muhammad ibn Sirin. Ache Imam Shafi peke yake ambaye kamtaja nani? Said ibn al-Musayyab kwamba yeye katika tabi'in, ambaye akipokea hadithi ile hadithi inakuwa na nguvu. Basi malezi ya watoto ni hivyo bwana. Malezi ya watoto mojawapo ni ukishapata mke mzuri na aliyekamilika, hata wewe ukifa hakuna neno, huyu mtoto atalelewa vizuri tu. Kwa sababu sisi unajua hatujui kazi zetu. Wanaume sisi kazi yetu ni wasimamizi kwenye watoto, kwenye ndoa. Wanawake ndo walezi. Kwa ndo maana kwa mke, ndo maana mke akaitwa madrasa. Idha adattaha adatta sha'ban dha sha'ban tayyib al-araq. Ukimwandaa umeandaa jamii yenye asili iliyokuwa nzuri. Sasa unaona yule mama yake Imam Shafi aliachiwa mtoto, baba yake Imam Shafi kafa. Imam Shafi ana miaka 2. Lakini kalelewa na mama mpaka ndo huyu Imam Shafi. Imamu Bukhari mama yake kafa, baba yake kafa, yule ana miaka 2. Ndio huyu Imam Bukhari tunayemuona. Wengi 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 katika wanawazuoni wakubwa mama zao walikufa, baba zao walikufa ni watoto wadogo, kwa sababu walipatia kuchagua na watoto wakawa ni watoto wa kisawasawa. Kwa hiyo malezi ya watoto sehemu kubwa ni mama, tunaweza tukasema. Ukimkosea mwanamke kuoa bana, malezi ya watoto ni mtihani. Shida sasa hivi unaweza ukapata mke bora sana, mzuri sana, lakini asiwe pia ni mlezi wa mtoto wako. Ukamchagua house girl kutoka sehemu fulani huko, umjui asili yake, akando anayekulelea watoto wako. Maana sasa mama yuko bize kila siku, ambia Naenda South Africa kwenye mkutano, sio naenda sijui wapi kwenye mkutano. Sasa utamlea saa ngapi? Mtoto analewa saa ngapi huyu? Matokeo yake mama akistaafu anataka afurahi na mtoto wake, lakini kumbe yule mtoto ni hausigeli, ana malezi ya hausigeli, hamtambui huyu mama. Mama atapiga laana we, hamna inakamata hata moja, maana yake hakulea. Zile laana lazima na qualification, huu umelea. Ndio tunasema kuna kudhamini na kulea. Lakini mtoto umemdhamini tu, umemwachia hausigeli, ila matumizi, kila kitu, kila kitu, au hausigeli sie unapeleka kwa matron tangu kindergarten, ni mtoto wa shule huyo, baba yake na mama yake ni shule. Nyinyi ndio dharura kukutana naye wazazi wake, mnakutana kwa baada ya miezi 6 kidogo, siku 2 siku 3, lakini kwa sababu na wewe uko bize, baba uko bize, mtoto karudi kutoka shule, mama uko bize, mtoto karudi kutoka shule, mnaonana siku 3 tu. Matokeo yake kwa miaka yote labda umemlea mwezi mmoja tu ndio mmekutana ukijumlisha zote. Huyu unataka baadaye umestaafu akuheshimu? Hamna. Tutamwomba msaada kwamba bwana ndushie kwenye Tigo Pesa japo 50,000 tu, ambia 50 ya nini? Kafanye kazi. Kwa sababu hakujui. Kwa hiyo ndugu zangu, malezi watoto wetu hawa tuwaleeni kwa namna ambavyo Mungu na Mtume anataka, tutafaulu sana. Na mtihani mkubwa sasa hivi ni hayo malezi na maziwa. Na maziwa mama. Maziwa mama nao muhimu kama anavyosema mzee wangu Gobos. Maziwa mama kwa sababu yana vitu virutubisho vingi, wanatuambia madaktari, ndio senta kubwa ya akili, kinga mtoto. Pata maziwa mama. Darsa hizi nyingi sana tumezizungumza kuhusiana na maziwa mama. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana. Lakini malezi ni hayo. Unaweza ukaona kwamba mtoto mbona huyu kila ukimuonya haelekei, kumbe ulioa mama mvuta sigara kamharibu tangu tumboni. Kwa hiyo ukimwambia kaa, anajua ameambiwa simama. Nenda anambia, anaona kama ameambiwa kaa. Sasa wewe mtaelewana kweli? Wamsomesha alif b t c mpaka ye, unakaririsha na gongo lako umekaa pembeni. Piga mgongoni wapi? Kumbe umeharibu. Ulioa mama anavuta bangi, sasa inakuwaje? Kwa hiyo asili ya malezi ni kuwa makini hata kwenye kuchagua kuoa. Mwenyezi Mungu atujalie bwana. Minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Umeona, tukumbushane hayo, tumekumbushana mengi, dua za watoto mara kwa mara, lakini asili ya mtoto akiwa tumboni ni darasa pia, na kufundisha kwamba inshallah tutakuja kufufuliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini la mwisho tumeona kwamba ndoa ni muhimu sana kwenye malezi ya watoto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.